Elizabeth Michael amekiri wazi kwamba mume wake sio kati ya wale wanaume waaminifu ambao wanawaamini katika mahusiano ama ndoa, na hili limedhihirika baada ya yeye mwenyewe kuweza kutoa maoni yake ama kuchangia katika moja kati ya posti ambazo zimetolewa na mwanadada ambaye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Dayna Nyange, ambapo Dayna Nyange aliweza kuposti na kuandika, zawadi nyingine kubwa kwenye maisha ni kupata mwanaume aliyevuka tamaa za kimwili na yupo kwenye tamaa za kupambania maisha. Elizabeth Michael uvumilivu kamshinda kwa yale ambayo anaendelea kuyapitia katika mahusiano yake, na akaja kureply na kucomment pale kuandika, mwanaume huyo ni Bwana Yesu peke yake. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaashiria kwamba Lulu hana amani ama hana imani na mahusiano yake na haamini kabisa kwamba mwanaume wake anaweza akawa wa kwake peke yake, na ndio maana akawa ameandika hivi. Nikukumbushe tu kuna shutuma zimekuwa zikiendelea kweli kweli kutoka kwa wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana maisha ya mastaa, kwa sababu ndio kazi yao na kuweza kuyaweka katika public, na wao walikuwa wanatoa shutuma kwamba Lulu anasalitiwa na mume wake ambaye ni Majizo. Shutuma zimekuwa ni za siku nyingi sana, watu wamekuwa wakiongea maneno mengi na wanavuka mipaka na wanavuka mstari kabisa na kusema kumtaja kabisa huyu ambaye anamchiti Lulu pamoja na mume wake, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimention watu ambao kiukweli si sawa kabisa. Sasa sijui Lulu amelichukulia vipi hili swala mpaka kuamua kuweza kukubaliana na hiyo statement ya Dayna Nyange hapo. Labda ni kweli Majizo amekuwa akichiti na Lulu anaona, au ndio maneno ya watu tena amekuwa akimuingia na kumkaa, kwa sababu alishachambana sana na Mange Kimambi, na Mange alishawahi kusema kwamba huyo Majizo anamsaliti Lulu, kwa hivyo aache kiherehere cha kujifanya anajua sana kuongea. Na Lulu hakukataa wala hakuongelea swala la yeye kusalitiwa na Majizo, lakini alichosema ni kwamba hata kama ananisaliti lakini ndo nimeshaolewa, wewe una nini tena, una miaka 40. Hapo ilikuwa ni katika harakati tu za kuweza kujibizana, yale majibizano, unajua kukiwa na vita unaambiwa vita ni vita, mura hakuna kuchagua silaha. Kwa hivyo Lulu akawa anajaribu kujidefense mwenyewe ili aweze kupata point ambazo Mange pengine alikuwa huenda angezichukua kama Lulu angekaa kimya, kwa sababu kama mnavyomjua Mange ni mtu wa kuropoka, ni mtu wa kufuatilia sana mambo ya watu. Na unaweza ukajiuliza Mange waga anajuaje vitu vya watu? Ni kwamba tu kuna watu wa karibu ambao kama wewe akizitaka taarifa zako ina maana atapitia kwa watu wako wa karibu, na watu wa karibu ndio wanaoua, wanaouza watu, ni watu ambao wanaumiza. Kwa hivyo watu wako wa karibu ndio watampelekea taarifa Mange. Kwa hivyo hata hawa kina Lulu na watu wengine wamekuwa wakizipeleka taarifa za watu wao wa karibu kwa Mange Kimambi, ni watu wa karibu wa hawa hawa watu ambao tunakuwa tunaona huko connection zao kila siku. Sasa kwa upande wa Elizabeth Michael, hili swala lake kwanza limeanza kuwa exposed na Mange Kimambi kuweza kumwanika kwamba mahusiano yake yanalegea kwa sababu ya hivyo na hivyo, lakini Lulu yuko kwenye mahusiano kwa sababu hana maisha, akitoka pale ataenda wapi? Of course ameanza kujenga tangu hajaolewa, lakini Mange akawa ametoa pia reasons kwamba imekuwaje mpaka Lulu akaanza kujenga kabla hajaolewa, akasema pia hizo pesa alizipata wapi. So vitu ni vingi, kashifa ni nyingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku yote kwa yote Lulu anachokuja kujibu ni kwamba mambo yaliyopita yameshapita, kama swala la marehemu Steven Kanumba kufariki kutokana na yeye kuwa siku hiyo kuwepo wakati wa kifo cha Kanumba, ni mambo ambayo yamepita, Tanzania washasahau. Sasa Mange kama kawaida yake ni mtu wa kufukua fukua tu makaburi, akawa ameweza kukumbusha vitu vyote hivyo, kitu ambacho Lulu hajakipenda. Sasa Lulu amepitia misukosuko mingi sana ya maisha, hasa ya mahusiano. Kama mnavyojua, Lulu ashakuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti, ikiwemo marehemu Steven Charles Kanumba, ikiwemo kuna watu wengine pia alidate nao wakafariki, so ikawa imemletea picha mbaya sana kwenye swala la mahusiano. Watu wengi wakawa wanaamini kwamba ukidate na Lulu basi utakufa, kitu ambacho hakikuwa ni kweli. Yaani mtu anakufa kwa bahati mbaya, lakini watu wanahusianisha kwamba okay, mbona yule alidate na Lulu akafa, mbona na yule tena amedate na Lulu akafa. Mwisho wa siku imagination inakuwa ni mbaya katika vichwa vya watu. Na Lulu alipokuja kumpata Majizo imekuwa ni kama bahati tu, wakaingia kwenye ndoa na Majizo amependa kichwa cha Lulu. Yaani Lulu ni mtu mwenye akili sana sana sana, ndio maana Majizo akaona huyu ndio mke sasa. Sasa hili swala la kusema kwamba Lulu anasalitiwa na hawezi kuondoka pale, huenda ikawa kuna sababu nyingi sana. Kama kweli Lulu anasalitiwa na hawezi kuondoka, sababu ni nyingi, lakini ya kwanza kabisa tukumbuke kwamba ndoa za Wakristo hazina talaka. Sijui lakini ila ndoa za Wakristo hakuna kuachana. Kwa hiyo kama ndoa za Kristo hakuna kuachana, hiyo ni moja kati ya sababu kubwa inayomfanya Lulu aweze kustiki hapo, yani hawezi kuondoka hapo. Lakini sababu nyingine ni kwamba Lulu amedumu kwenye uchumba huu miaka mingi sana. Kwa hivyo Tabia za huyo mume wake anazijua vizuri sana. Miaka 4 5 kwenye uchumba si haba. Kwa hiyo kama alikuwa anaona maajabu yoyote kwa Majizo, ina maana anayajua na aliweza kuyakubali. Na kingine tukumbuke tu kwamba hakuna mtu mkamilifu kwenye hii dunia, na kama utakuwa unataka kujaribu jaribu kila mtu uweze kupata perfect one, hujue tu utatembea na dunia nzima, kwa sababu hakuna mtu wa hivyo. Yani hamna mtu mkamilifu, na ndio maana ya hii comment yake hapa aliandika kwamba mtu huyo ambaye ametulia, ameacha kila kitu na ana focus kwenye kupambania maisha ni Bwana Yesu peke yake, akiwa na maana kwamba Bwana Yesu peke yake ndio mkamilifu. Hawa wengine wote waliobaki lazima utakutana na kasumba zao. Sasa hapa Lulu ana maana yake kubwa tu, yani hapa Lulu ana katika hili neno lake lina ujumbe zaidi ya jumbe 1000 ndani ya hili hili neno lake moja. Ujumbe mwingine unamgusa yeye mwenyewe direct, lakini jumbe nyingine zinagusa watu wengine huko nje. Na naamini kabisa kupitia hii comment watu watajifunza kwamba nobody is perfect. Wewe cha msingi angalia tu, unaambiwa chagua pepo lako moja litulize hapo kwa Mwamposa, lipeleke kwa Mwamposa litulie. Lakini ukisema unatafuta mtu ambaye ni malaika, kiukweli utasugua gaga sana. Na ndio maana Lulu ameamua kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuishi na mwanaume wake, japokuwa amekuwa anamchiti kama ambavyo watu wanadhani labda, ama anamfanyia vitu vya ajabu, ama kuna vitu vyovyote vinavyoendelea, kwa sababu ukiangalia, ukifuatilia kwa makini utagundua kwamba Lulu sasa hivi ana focus sana na maisha yake pamoja na mtoto wake. Masuala ya mahusiano na mapenzi yameweka kando kidogo. Lakini pia tukumbuke kwamba kipindi kile ambacho Diamond aliweza kutoa siri ya Lulu kuweza kutoka na Rayvanny, ndio kipindi ambacho Majizo alionyesha hasira zake waziwazi na kuamua kufuta picha za Lulu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa huenda pia kila mmoja ana madhaifu yake hapo. Kwa hiyo hakuna wa kumcheka wala kumwacha mwenzie, hakuna wa kumwadhibu mwenzie, kwa sababu wao wote wawili wana makosa yao. Kwa hiyo huenda ndoa yao inaenda hivyo hivyo kimungu Mungu, na kusema swala la kuachana itakuwa kila mmoja anaona aibu kwamba wameoana kukiwa na maneno mengi ya watu wakiwa wanasema tuone utafika wapi na nini. Sasa ile tuone utafika wapi, wanajitahidi kuweza kuprove watu wrong kwamba okay, mlisema tutafika wapi, sasa here we are, tunaendelea na maisha yetu vizuri na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatuachanisha. Sasa hii kuprove watu wrong pia ndio kitu ambacho kinawasumbua kwa namna moja ama nyingine, wanajikuta wakifanya vitu ambavyo vinawanyima furaha, na hii ndio sasa mwanzo wa michepuko. Mtu anakuwa anaishi na ndoa ambayo inakuwa inampa wakati mgumu, kwa hiyo ili aweze kupata wakati mwepesi anatafuta mtu mwingine wa pembeni ambaye ataweza kumliwaza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo masuala ya kusema kuchitiana na nini haijaanza leo wala jana. Haya masuala yako kitambo sana, japokuwa sihimizi watu kucheat wala sishauri mtu kucheat, kwa sababu ukikamatwa, utakapopigwa na kitako cha bunduki, mimi hapo nitakuwa sipo. Okay, mimi sina la ziada, ni kuendelee kukusihi tu endelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na tukutane tena next time. Usiache kuendelea kupitia katika page zetu za simulizi. Wale wapenzi wa simulizi, The Third Simulizi iko hapo kwa ajili yako. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.